Wa Mwingi tunaelewana? Watu wa Ngomeni tunaelewana? Vile vile watu wa Kitui walikuwa wanaenda mpaka Nairobi wakitafuta ICU, wakitafuta radiology, wakitafuta mambo ya renal unit. Saa hizi tumeweka equipment ya milioni 500 Kitui Referral Hospital. Tumeweka milioni 300 hapa Mwingi katika hospitali yenu kubwa ya Mwingi, ili watu wa hapa Kitui wasiende mpaka Nairobi ati wanaenda kutafuta matibabu. Matibabu yote ipatikane katika kaunti yenu ya Kitui. Tunaelewana ndugu zangu? Watu wa Kitui tunaelewana? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hiyo kazi yote imefanyika, lakini awamu ya serikali imeisha tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi watu wa Kitui mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mko na muhtasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa swali, nyinyi watu wa hapa Ngomeni na watu wa Kitui na watu wa Mwingi, nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasema ati hamupangwingwi?
Hatupangwingwi.
Mumekataa kupangwa? So Ngomeni mnasemaje?
Hatupangwingwi.
Hamupangwingwi? Na hapa Mwingi mnasemaje? Hamupangwingwi? Sasa niwaulize, kuna majamaa wameketi huko kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanajaribu kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Sasa mi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Sasa niwaulize, wacha mimi niwaulize. Ati yule mzee wa kitendawili amesema anataka kwanza akuje abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kitui, nyinyi mungependa ati tuanzishe ama tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Watu wa Ngomeni, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Si ndio? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, na hata tuwajengee soko hapa. Muache kukaa kwa hii mambo kidogo kidogo, tuwajengee soko ya kutosha. Ama mnasemaje? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Yes. Sasa mimi nataka niwaulize, sawa sawa, mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Ngomeni na watu wa Mwingi, sisi tumesema hivi, sisi tunasema ajenda yetu ya kwanza ni tutaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, hawa vijana wetu hawa. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, ama waje watu wa Ngomeni? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi yako iwe kazi kubwa kesho. Tunaelewana? Hapa Ngomeni tuwajengee soko, na hawa kina mama wote na wazee wanafanya biashara hapa, tuwapatie pesa ya serikali ili muweze kupanua biashara yenu. Watu wengi hapa Si watu wengi hapa hawana mahali ya kukopa pesa. Ukienda kukopa pesa kwa bank unaambiwa lete title deed, lete logbook, hujulikani, lete security, lete mtu ya kusimamia wewe. Si watu wengi hawawezi. Wale wanataka kukopa unaenda kwa Fuliza. Fuliza inakulipisha 6% per day. Unaenda kwa Shylock, Shylock anakulipisha 10% per day. Watu wengi wamezama ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa, tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mnanielewa? Unajua mimi nimetoka kule chini na ninajua maana ya biashara ya mtu mdogo. Hata mimi nilikuwa nauza kuku siku moja barabarani, so mi naelewa. Nimefanya harambee nyingi sana Kenya. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Mbona amepatia kina mama milioni 2? Sijui mbona amepatia bodaboda milioni 2. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wewe wacha kulalamika ati mama mboga amepatiwa milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ala, ndio watu wawache madharau na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote. Kenya si ya wadosi peke yao. Mi nauliza nyinyi watu wa Ngomeni, kama sisi kama serikali tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 kuweka kwa biashara ya watu wote? Watu wawache hiyo mchezo bwana, wawache. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na ndio nimekuja hapa tuongee, tukubaliane, ndio tuweze kutembea pamoja. Si mnajua nyinyi ni Wakristo kama mimi. Najua Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa kitabu ya Amos 3 na mstari ya 3, hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Ama Biblia ya huku kwenu inasemaje? Inasema hivyo. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu nawaomba tutembee pamoja safari hii. Mimi nimesema liwe liwalo, safari hii nawaomba watu wa Kitui tutembee pamoja. Unajua shida, mimi ndio niko na makosa. Mimi sijawatembelea na sijakuja kuzungumza na nyinyi. Ndio ule mtu ya kitendawili amewasumbua sana. Kila wakati anakuja hapa, TV Mtialala, kura yenu inapotea. TV Mtialala, kura yenu inapotea. Safari hii ama bado mko na mpango na hiyo mtu ya kitendawili? Bado mko na plan na hiyo mtu ya kitendawili? Si tumsafirishe aende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Ngomeni? Tunakubaliana? Jambo la nne, tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na kwa ufugaji. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea inauzwa shilingi 6,000, tupunguze ikuje 2,000. Na tuwapatie mbegu ya mifugo ya sawasawa, ili ng'ombe isipimwe kwa miguu ati iko na miguu 4, ipimwe kwa kilo ya nyama ambayo iko nayo. Ama mnasemaje? Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema watu wengi bado wako na shida wakienda hospitalini. Mtu hata anaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hajui atalipa na nini. Ndio tumesema kufikia Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa sababu mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 iende chini. Na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Watu wa Mwingi tunaelewana? Ndio nimekuja hapa kuuliza urafiki na ushirika wenu. Muko tayari tuungane? Muko tayari tushirikiane?
Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi, si ndio? Si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize, huyo mzee wa kitendawili si alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hii kazi ambayo tunatafuta ni ya urembo ama ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Kitui, hiyo barabara nimesema kutoka Kibwezi karibu saa hii inafika Mwingi, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga hapa. Sitima tumeunganisha kutoka watu 13,000 mpaka watu 80,000. College tumejenga college nne mpya ya teknolojia Kitui County. Kazi ya bwana Kitendawili ambaye amekuwa prime minister hapa Kitui iko wapi? Mahali popote. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya ule mtu ya kitendawili hana kazi, ama mtanipatia hustler nisukume hii kazi mbele? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kitendawili ama hustler? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Sasa mimi nataka niwaulize wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni ametutembelea? Kwani ni mtalii? Amefika juzi, hatumjui? Nyinyi watu wa Ngomeni mnamjua ama hamumjui? Watu wa Kitui mnamjua ama mjui? Sisi wote tunamjua. Si ni ule mtu akifika uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa kujiapisha? Si ni ule mtu ako na shida na sadaka kanisani? Mimi nataka niulize, kama mtu ako na shida na sadaka kanisani, na hii ni nchi ya Mungu, huyo mtu anaweza kuongoza hii dunia kweli? Sijui kama tunaelewana watu wa Mwingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi, si hapa Mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka, ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Nawauliza, mnataka aende ng'ambo ile ama akuje Kenya Kwanza? Akuje Kenya Kwanza, tuunde serikali pamoja, ndio tutembee pamoja. Akuje Kenya Kwanza, nione wala anasema akuje kwanza. Sasa mimi nawauliza, si mnaona hawa watu kweli hawana huruma? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja, mwisho akatapeliwa, mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Hawa watu mimi nataka niwaulize, huyu bwana kitendawili si ametesa hii mtu yetu? Si amemtosha ya kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa Mwingi, si tuunde hii serikali pamoja? Na nikipanga hii serikali si nimuwekee nafasi ya Kalonzo Musyoka hapo, ndio tuweze kupanda pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ngomeni tumekubaliana. Tumekubaliana jameni. Mnasema tutembee pamoja. Tujenge taifa moja ya kuunganisha Wakenya wote. Sasa niwaulize ya mwisho. Si huyu mtu ya kitendawili alikuwa anafanya kazi na Mwai Kibaki? Si walikosana? Sijui mkeka, sijui choo, sijui nini. Ama si amekuja hapo akatapeli wale watu wa NASA? Si NASA ikapomoka? Si ametutembelea Jubilee? Si amesambaratisha Jubilee?
Ile mpango yetu ya Big Four imekwama, akatuletea reggae na akatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilisimama, haikusimama? Ndio kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae na si nchi yake. Sijui kama tunaelewana watu wa Ngomeni, tunaelewana? Ndio nimekuja kwenu kwa unyenyekevu niombe kura yenu. Mtatupatia kura yenu jameni, tujenge Kenya pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine. Mimi niko na ndugu yangu Mheshimiwa Spika. Mnajua Justin Muturi, Spika wa National